Bwana asifiwe, mtu wa Mungu, mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Nikutakie siku njema yenye kujaa baraka, matumaini, uzima, lakini pia upendo wa Mungu ukuzunguke pande zote za maisha yako. Si mwingine ni ndugu yako katika Kristo ambaye nimepata muda mzuri wa kuweza kujifunza neno la Mungu pamoja na wewe. Haijalishi uko sehemu gani, jambo njema ni kwamba tunajifunza pamoja wote. Basi nimshukuru Mungu kwa mara nyingine kwa niaba ya wote ambao mnaendelea kunisikiliza. Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi, na amani yake Kristo ambayo inashinda fahamu za wanadamu iamue mioyoni mwenu na kukaa ndani yenu daima. Basi somo letu ambalo tunajifunza, tuko kwenye kipengele kinachosema unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo Masihi. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo Masihi. Tumekwisha kujifunza baadhi ya unabii wa Yesu Kristo katika Agano la Kale. Tuliona kwamba Mungu mwenyewe alianza kueleza namna gani Kristo atakavyozaliwa na mwanamke na atakavyomponda shetani kichwa. Lakini pia tuliona kuzaliwa kwa Yesu Masihi na Bikira Mariamu, namna ambavyo kulivyotabiriwa na manabii kama vile Isaya, na kukapita miaka 700 unabii ule kuja kutimia. Lakini pia tuliweza kuona namna gani manabii walivyotabiri namna gani Kristo Yesu atakavyozaliwa katika ukoo wa Mfalme Daudi na atakavyomiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa waliotabiri hayo ni Nabii Isaya na Nabii Yeremia. Sasa kwa wale ambao mnapenda kujifunza neno la Mungu, huu ni muda mzuri sana ikiwa utakuwa hapo karibu na wewe, kuwe na Biblia. Chukua Biblia yako, kwa sababu tutakuwa tunasoma maandiko. Huduma hii inahitaji kwa uthibitisho wa maandiko. Ndilo neno la Kristo. Neno lake liko katika maandiko, Biblia takatifu. Kwa hivyo kaa karibu na Biblia yako. Ambaye yuko na wewe sasa hivi ni mwalimu wa neno la Mungu ambaye ni mishonari. Tumetumwa kwa kazi hiyo, kufundisha na kuondoa watu katika ujinga ambao siku nyingi watu wanapotoshwa na manabii wa uongo, walimu wa uongo. Ni vyema pia kuja na kupindua na kuweka mambo sawasawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimetoka kusema kwenye kipindi kilichopita kwamba tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16 ambao Yesu mwenyewe anajifunua kwa Mtume Yohana na kumweleza kwamba mimi ndiye Yesu ambaye nilimtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo yote katika makanisa. Alafu Yesu anajishuhudia, anasema kwamba mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi. Alafu neno moja la ajabu ambalo nimelipenda sana, neno moja la ajabu ambalo nimelipenda sana ni kule ambako Yesu anajitambulisha, anasema kwamba yeye ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Jambo hili mimi linanitia moyo na kunifariji sana kusikia neno la Mungu linanithibitishia kwamba Yesu ndiye nyota ya asubuhi inayong'aa. Kwa hivyo ninapata ufunuo mwingine hapa kwamba kwa sababu Yesu ndiye nyota ya asubuhi, kwa hivyo sasa mimi ambaye nimeokoka, nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo Yesu ndiye nyota na yeye anang'aa. Kwa hivyo huyo ambaye ndiye nyota ndiye ambaye yuko ndani mwangu. Sasa ujinga ambao nataka niondoe kwa wale ambao wanang'ang'ania, wameshikilia injili ya umeibiwa nyota, injili ya rudisha nyota yako, kwamba mtu ambaye ameokoka hakuna injili ya kuibiwa nyota kwake, hakuna injili ya rudisha nyota kwake, hakuna. Kwa sababu nyota haiwezi kuibiwa na hakukuagi wizi wa nyota. Bwana apewe sifa. Sasa wale ambao ni wachanga wa mambo haya, wanaposikia ninazungumza haya mambo watafikiri kama mchezo mchezo hivi. Iko hivi. Yesu ndiye nyota ya asubuhi inayong'aa. Kwa hivyo ukimpokea Yesu, nyota anakaa ndani mwako ambaye ndiye Kristo, anang'aa kila siku. Kwa hivyo haiwezi kuibiwa. Cha muhimu wewe ni kumpokea Kristo na kuishi neno lake. Haleluya. Cha muhimu wewe ni kumpokea Kristo na kuishi neno lake. Hiyo tu. Hizo injili za umeibiwa nyota, rudisha nyota yako, injili za uongo. Injili ya kweli ni wewe umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukisha mkubali Yesu Kristo, batizwa kwa maji mengi, kula neno la uzima ambalo ndile maandiko matakatifu, neno la Kristo ambaye neno ndiye yeye Kristo. Ishi maisha ya neno, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Usikae kudanganywa danganywa na injili za uongo za kuibiwa nyota, injili za uongo za rudisha nyota. Hizo ni injili za kupotosha. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa tunaendelea na fundisho letu la unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nimesema neno lingine kwamba tusisubiri tu mpaka tariki 25 ama tariki 25 ya mwezi wa 12 ndipo tusikie habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hizi habari tunatakiwa tuwe tunazieleza kila wakati, kwa sababu Kristo alizaliwa ndani yetu mara moja na anaishi ndani mwetu, na yeye ndiye nyota inayong'aa asubuhi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na yeye ndiye nyota inayong'aa asubuhi. Sasa angalia namna gani Mika na yeye alivyotabiri Alivyotabiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mika. Na Mika alitabiri Yesu atazaliwa mjini Bethlehemu. Na wakati anatabiri Yesu atazaliwa mjini Bethlehemu, kulipita miaka 600. Miaka 600 kabla Yesu hajazaliwa. Kulipita miaka 600. Tuone kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na ule wa pili. Uone namna gani Mika naye alivyotabiri habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sura ya 5 anasema hivi, kitabu cha Mika. Anasema, sasa utajikusanya vikosi vikosi, ee binti wa vikosi. Yeye amemusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaona Mika naye anatabiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika mji wa Bethlehemu. Mika anaeleza vizuri sana. Anasema wewe Bethlehemu Efrata, ambaye wewe uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako, anasema kutoka kwako wewe Bethlehemu atanitokea mmoja atakaye tawala katika Israeli. Mambo ambayo Mika anatabiri. Unaona, mambo ambayo Mika anatabiri. Na anasema kwamba matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Haya mambo ya Yesu kuzaliwa Bethlehemu ni mambo ya umilele ambayo yalikuwa tangu milele, tangu misingi haijaumbwa, haijawekwa. Mungu alikuwa alishaweka mpango huo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa hebu angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 2, uone namna gani huo unabii unavyotimia katika Agano Jipya. Kitabu cha Mathayo tu sura ile ya 2. Ndiyo maana mimi nakueleza uwe karibu na Biblia yako. Sura ya 2 mstari ule wa kwanza hadi wa 6 anaeleza hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Ona neno la Mungu linavyosema hapa. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi? Sikia sasa mstari wa 5. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi. Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Sikia sasa hapa, Agano Jipya inanukuu unabii katika kitabu cha Mika, ambapo mstari wa 6 wa Injili ya Mathayo sura ile ya pili inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Haleluya. Kwa hivyo unaona Mika na yeye anavyoeleza kinagaubaga kwamba Yesu atazaliwa Bethlehemu. Na hii ilifanya miaka 600 ili iweze kutimia. Miaka 600. Miaka 600. Miaka 600. Jambo lingine ambalo baada ya Yesu Masihi kuzaliwa, unabii mwingine ambao uliotimia ni maombolezo ambayo yalikuwa katika mji wa Bethlehemu. Sasa maombolezo yalipitika katika mji wa Bethlehemu na kando kando ya mji wa Bethlehemu, kule ambako unasikia mauaji ya watoto wadogo wengi waliuawa kabisa, jambo ambalo alilolifanya Mfalme Herode akiwa anamtafuta mtoto aliyezaliwa. Na hii ilitabiriwa na nani huyu? Nabii Yeremia, na ilifanya miaka 617 ili unabii huu kuja kutimia. Na hii ni kabla ya kuzaliwa kwa Masihi. Ni kabla ya kuzaliwa kwa Masihi. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 31 mstari wake wa 15. Yeremia 31 mstari ule wa 15. Ndio anasema habari hizo. Mtu wa Mungu anasema hivi, sikiliza vizuri hapa. 31 mstari wa 5 wa 15 anasema hivi, mstari wa 15 tu. Anasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Haleluya, Bwana apewe sifa. Sasa huu unabii umekuja kutimia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 sura ya pili mstari ule wa 16, ambapo nani huyu Mfalme Herode anawaua watoto wa kuanza 0 hadi miaka 2. Unaona haya mambo ni mambo ya kujua kama mtu wa Mungu kwamba ukombozi wetu umefanyiwa gharama kubwa na Mungu ili wewe uitwe Mkristo leo. Ili wewe uitwe Mkristo leo ni gharama kubwa ambayo ilifanyika. Iko hivi. Soma na mimi kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 16, nasema hivi: ndipo Herode alipoona ya kuwa ameziakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu Akawaua watoto wote wanaume waliokuwa wako huko Bethlehemu na viungani, manake kando kando. Ukasikia viungani, manake kando kando ya Bethlehemu mwote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno hili nabii Yeremia alitabiri ilipita miaka 617. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Haleluya. Kwa hivyo hapo sasa unaanza kuona picha ya unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo ulivyokuwa ukitabiriwa katika Agano la Kale na unakuja kutimia katika Agano Jipya. Na la mwisho kabisa, na sio la mwisho kabisa kwa kusema somo linakwisha. Somo ni endelevu, lakini kwa hili somo la tunalosema kwamba unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo Masihi katika Agano la Kale, hii pointi yake ya kumalizia inasema Mfalme Herode kufariki ilikuwa ni kutimiza unabii wa neno ambalo Mungu Yahawe, Mungu Jehova, Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisikia Yahawe maana yake ndiye jina la Yesu Kristo. Watu wengine ambao hawajapata fundisho hili wanaweza kuona kitu tofauti, lakini kwa sababu tuko darasani, huwa unajua kwamba jina la Mungu ni Yesu Kristo, ambalo alinena kwa kinywa cha nabii wake Hosea. Na neno hili ambalo Hosea analizungumuza, ambalo analifunuliwa na Mungu na analiongea kabisa kwa ujasiri, ilipita miaka 630. Kwa nini ninaelezea muda wa miaka uliofanya unabii kutimia? Niko na sababu ya kuelezea. Niko na sababu ya kuelezea hivyo. Kwa nini niwe ninaelezea muda wa miaka iliyopita ili unabii kutimia? Nina sababu kubwa ya mimi kueleza hivyo. Kwa hivyo soma kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea sura ile ya 11. Kisoma kitabu cha Hosea sura ya 11. Acha tuisome hapa. Hosea sura ya 11. Twende vizuri kwa sababu tunapojifunza neno la Mungu namna hii ni kitu kizuri sana. Kitu kizuri kabisa. Haujapoteza muda wako. Hapana. Haujapoteza muda wako. Hosea 11 mstari wa kwanza anasema hivi: Israeli alipokuwa mtoto, nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Haleluya. Nikamwita mwanangu atoke Misri. Sasa hapo naweza kuona Hosea anatabiri unabii baada ya Herode kufariki, Mungu akamtokea Yusufu baba wa kambo wa Yesu kutoka Misri.
Ili arudi Yerusalemu. Ili arudi Yerusalemu. Unasema hiyo unaipata wapi? Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Kitabu cha Mathayo. Lakini kuna tutafika mpaka 23 ili uweze kuelewa vizuri. Mambo haya yanahitaji kuelewa. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 2. Tusome hapa, tuanze hapa. Ukiona hapa, ukianza habari ile ya kwanza 13, haleluya, Bwana apewe sifa Mwokozi wangu. Utaona kuna jambo la ajabu nataka nilizungumze hapa kwa sababu nataka kumaliza. Utaona Mungu anamtokea Yusufu katika ndoto kumkimbiza mtoto kwenda Misri. Mstari wa 13 kwenda chini, kwenda hadi ule wa 15. Sasa ukianza kuteremka ufike sasa mstari wa 19, mstari wa 19, kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 19, unaenda kutimiza unabii aliyoutabiri Hosea baada aliyoutabiri Hosea kabla ya Yesu kuzaliwa, aliyoutabiri Hosea. Hebu tusome andiko linasema hivi: hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Misri, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka, akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii, ataitwa Mnazarayo. Haleluya, ataitwa Mnazarayo. Sasa hii inakwenda kutimiza unabii uliotabiriwa na nabii Hosea kwamba nitaamuru atoke Misri, nitaamuru atoke Misri. Ulisikia namna gani alivyosema Hosea? Anasema nitaamuru atoke Misri. Kwa hivyo ilichukua miaka 630 unabii huu kuja kutimia. Nilikwambia kwa nini niko nazungumza muda wa unabii kutimia. Ni kwa sababu hii, nisikilize kwa makini. Ni kwa sababu leo Mungu anao watumishi wa kweli wanaohubiri kweli ya neno la Mungu na kueleza watu wajitakase, watu wamwamini Yesu Kristo, watu waishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu hukumu ipo, kwa sababu hukumu inakuja. Ghadhabu ya Bwana itawaka juu ya wote ambao watakao kataa kumwamini Yesu Kristo. Ghadhabu ya Bwana itakuwa juu yao. Sasa hivi wale watumishi wa Mungu wa kweli wanaohubiri huo ukweli, wanadamu tu bado wanasikia kama hawasikii, wanapuuzia. Lakini haya mambo ni ukweli na hakika kwamba itatokea Wale watu wanaokataa kumwamini Yesu Kristo watalia na kusaga meno. Ndiyo maana niko na sababu kubwa ya kutaja muda wa unabii ulivyokuwa unakawia miaka 600. Hebu imagine, fikiria mahali ambako kuna fanya miaka 630 ndipo unabii unatimia. Wengine miaka 670 unabii unatimia. Ule wa Isaya unachukua miaka 700 ndipo unabii ukatimia. Sasa leo watu wanaambiwa habari za hukumu, watu wanaringa, wanakataa kuokoka. Hata kama sisi tunaohubiri leo tutatoweka, tutakwenda, lakini ipo siku unabii huu utatimia, kwa sababu huu tayari ni unabii. Neno la Mungu ni unabii. Neno la Mungu ambayo ndiyo Biblia ni unabii uliotimia, ni unabii unaotimia na ni unabii utakaotimia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye unakataa kuokoka, ujue hili kwamba hili ambalo tunakuambia leo ndiyo unabii. Uokoke, umwamini Bwana wetu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku atakapokuja kunyakua kanisa, akikukuta uko hai, umlaki mawinguni. Akikukuta umelala, basi utafufuliwa na yeye na utamlaki mawinguni, ili uepuke ghadhabu inayokuja, ili uepuke hasira ya Bwana inayokuja ambayo itawaka juu ya wenye dhambi, juu ya waovu. Kwa hivyo kitu kizuri ni wewe kuepuka kukimbia hiyo ghadhabu, na njia ya kukimbia hiyo ghadhabu ni kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kumwamini, kubatizwa katika maji mengi, na baada ya hapo kupokea Roho Mtakatifu, baada ya hapo kuendeleza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakaso. Maana yake nini? Kuishi neno. Kuishi neno. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, neema ya Kristo iwe juu yako. Lakini pia Yesu Kristo akuwezeshe, akusaidie wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu, umpokee ili siku moja urisi uzima wa milele. Na Bwana akubariki sana. Amen. Amen. Amen.